Kwamba tunafanya kwa sababu gani? Toka amefika mkuu wa shule mpaka sasa ana mwaka mmoja na nusu tu, lakini mambo aliyoyafanya, tukianza shule amesimamia ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, amesimamia ujenzi wa matundu 8 ya vyoo, amewezesha kuwepo na kambi tunaita ni hosteli, ambao sasa madarasa mtihani wanakaa hapa. Lakini pia amewezesha kufika kwa maji katika shule yetu. Tulikuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu, hivyo ilikuwa ni changamoto kufika mara maji yalipo. Lakini pia nipongeze diwani kwa jitihada zako kufikisha mara hapa huduma. Lakini kwa walimu amewezesha kuwa na trip ya Matema, tumeenda Matema mwaka huu kwa nguvu zake. Amewezesha tunapata chakula cha mchana kila siku, makofi kwake. Lakini na chai pia tunapata hapa shuleni. Si hayo, yeye akiamua kwamba leo wali, hata wiki nzima mnakula. Sidhani kwamba anavyo vingi, ni moyo wa kujitoa. Sasa hivi utaka kuangalia dabi ya Kariakoo, tuivuka pale, ni nguvu za mkuu wa shule. Lakini kilicho kikubwa miongoni mwa kidato cha nne wanaoondoka sasa, baada ya kutangaza ishu ya kukaa hosteli, kuna baadhi yao walikuwa na mazingira magumu, akasema kwamba wale ambao wana mazingira magumu yeye atafanya waje. Hivyo kuna wanafunzi ambao wanaishi hapa ila gharama anazibeba mkuu wa shule Tito. Makofi kwake. Jamani, yako mengi. Upande wa wanafunzi wanaobaki wanajua kwamba mambo gani anafanywa na mkuu wa shule. Ndugu mkuu wa shule, tunayoyaona kwako ni makubwa na Mungu akubariki. Asante sana ndugu wanajumuiya.
Vigelegele. Asanteni sana kwa kunipa heshima hii. Na mimi nawaahidi nitaendelea kuwa na moyo huu huu, sitakuwa na kiburi kwenu, nitakuwa kiongozi, sio mtawala. Asanteni sana.
Pale ambapo mambo yamefanyika mazuri yanaonekana, lazima yaguse mioyo ya watu, na mimi nimekuwa miongoni mwao. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkuu wa shule, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kazi njema ambayo unaifanya. Najua ya kwamba wewe peke yako pia huwezi kuyatimiliza yote. Ni pale ambapo unaishirikisha timu yako ambayo ni staff wako, walimu pamoja na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa na mimi niseme tu kwamba mkuu wa shule, Mungu akubariki sana, endelea kusonga mbele, na kama ulivyosema ya kwamba utaendelea kuwa mnyenyekevu, utaendelea kuwa na upendo, utaendelea kuwajibika. Nafikiri hayo ndio yanaweza kupelekea yale malengo ambayo tunakuwa tumeyaweka yaweze kufikiwa. Na mimi kwa niaba ya bodi ya shule tuko pamoja,